Haya, tunaanza patanisho. Yule ambaye tunampatanisha na huyu shabiki anasema Gidi na Ghost asubuhi, naitwa Evans Mweresi, ana miaka 27, Gen Z kutoka Nyamira, lakini kwa sasa ako Kisumu. Naomba mnipatanisha na mke wangu anaitwa Olpa ambaye ana miaka 28. Tumekuwa kwa ndoa kwa chini ya mwaka mmoja na tuko na mtoto mmoja mwenye nilimpata naye. Nilikosana na bibi yangu siku mbili imepita, baada ya kutoaminiana. Mnisaidie juu nikimwambia fanya hivi na hivi hafanyi, na kazi ya kuongea na simu hadi usiku wa manane. Tunaishi Kisumu, lakini vile tulikosana akaenda kwao. Nataka nijue msimamo wake.
Do.
Okay. Na unajua mwanadada amemshinda kwa umri na with one year.
Yes, mwaka mmoja.
Anamwambia akimwongelesha afanye jambo afanye. Haya, wacha tumpigie Evans tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Evans tafadhali shika simu yetu ili tuweze kusikia sauti yako na tuone vile tunakupatanisha hapa Radio Jambo.
Hello.
Habari gani Evans?
Nzuri sana Gidi.
Nimepata ujumbe wako na hatuna muda. Hebu kwa ufupi tu tuambie nini lilitokea.
Tulikosana ni wapi yangu mwezi wa 6.
Umeweka speaker kwa hii simu yako?
Hapana Gidi.
Kwa sababu nasikia echo nyingi sana.
Eko.
Hapo wacha tu nitoke kwa nilikuwa nimelala sisidi poa.
Amka amka, unapatanishwa kama umelala.
Hapana Gidi na kusi kutoka jana sisidi poa.
Okay, pole. Haya, tueleze kwa ufupi nini ilitokea.
Mi bibi yangu nini tuliona na yeye pati nilikuwa nampata na simu saa 5 ya usiku hivi akiongea.
Alikuwa anaongea na nani?
Hiyo ndio nilikuwa namuuliza. Pati anijibu, ananipigia tu kelele.
Anakupigia kelele.
Ananipigia kelele ni kama ati nimuuliza huyu ni mwanamume mgani mnaongea na yeye saa 5 usiku. Na kulala tukiingia kwa bed kulala hivi anapiga tu simu saa 6. Namuuliza hii nini tena unanifanyia? Ni kelele tu. Hata kumwambia kitu fanya hivi fanya hivi kitu na boss afanyi. Ni kunipigia tu. Eti siku kuja Kisumu hapa kazi. Nikuja nikae.
Ati anasema hakukuja hapo kufanya kazi, alikuja kukaa.
Alikuja kukaa.
Na umemuoa.
Na nimemwoa. Hata akiniomba pesa ni moja hivi nikitoka mahali nitakutumia, ananipigia kelele.
Ni
Mimi nimwambia mimi sitaki nikugonga ama nikufanyie nini, wewe tu enda kwenu.
Ukamwambia aende tu kwao.
Ende tu kwenu, mimi sitaki nipige msichana wa mtu na sipendangi kelele mimi. Alifika kwao, ananipigia simu, kama simtumii pesa, ananipigia tu simu, hakuna kitu yenye ananiambia eti Evans iko hivi na hivi, naomba tu nisamee. Ni pesa tu. Ananiambia tu kama huwezi nitumia pesa usinipigie simu.
Da.
Da. Ati kama uwezi mtumia pesa usimpigie simu.
We.
Yes Gidi, yes Gidi.
Na naona mmesema mko na mtoto mmoja, alienda na huyu mtoto?
Gidi nilimwoa akiwa na mtoto mmoja wake.
Ulimuoa akiwa na mtoto, kwa hivyo ni mtoto okay. Kwa hivyo hamjafanikiwa kupata mtoto tangu muoane.
Nilimwambia tu mi nimeamua kukupenda na mtoto. Mi siwezi kuamua kuchagua mtoto. Kwa sababu mtoto ni baraka kwa Mungu. Sasa nichague mtoto ama nisimwite sio mtoto wangu.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Si ni juzi tu mwezi wa 6 Gidi, hata hatujakaa.
Ai, kwa hivyo huyu alikuwa tu ni mpenzi, si kwamba mmeoana.
Hata tulikuwa tunapanga akikuja Kisumu, nitapanga tuende home kuenda kuchukua mtoto, alafu ndio sasa tupange kukaa Gidi.
Kwa hivyo sasa hivi vile ameenda anasemaje? Vile ulimwambia aende anasemaje?
Hakuna kitu yenye nilikwambia, akinipigia tu simu anasema kama unitumii pesa huwezi nipigia simu.
Okay, hebu tembea mahali kuna network kwa sababu simu yako ni kama inaanza kukatakata.
Kwa umenipata?
Inakatakata. Tembea mahali kuna network eh?
Hapo mahali niko Gidi.
Haya, shikilia kidogo.
Hapo
Shikilia kidogo ni jaribu kupigia huyu mpenzi wako.
Sawa.
Umesema haujaenda kwao, haujajitambulisha, kwa hivyo mlikuwa mnaishi tu kama wapenzi.
Tulikuwa tunapanga tu tuende kuchukua mtoto.
Kwa hivyo bado sio bibi yako.
Yeah.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo. Sasa huyu amechukua mwanadada ambaye amemshinda na umri kwanza, hata ingawa mnasema age is not a number. Alafu ako na amekuja na mtoto, alafu amemkalia. We imagine umechukua mtu unataka kuoa, alafu anakuambia mimi sikukuja hapa kufanya kazi, nilikuja kukaa. Alafu akimpigia ni pesa.
Hizo ni red flags. Red flags.
Hey. Haya, wacha tupigie mwanadada tusikie anasemaje. Huyu ambaye anaitwa Evans kutoka Nyamira.
Evans.
Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mpenzi wake ambaye anaitwa Olpa. Sitaki kumuita mke kwa sababu hakuwa ameoana. Kwa hivyo
It's a girlfriend.
ni mwanadada ambaye walikuwa wanaanza anza. Anasema ni only 6 months ago, eh? Kwa hivyo wacha tumpigie tusikie, kwa sababu anataka kujua msimamo ya huyu mama ambaye ana miaka 28. Kumbuka Evans ana miaka 27. Wote ni Gen Z. Kwa hivyo namtafuta Olpa. Olpa, naomba ushike simu yetu. Tunakupigia kutoka Patanisho Radio Jambo. Haya, hiyo ni mara ya kwanza na jaribu mara nyingine tena. Hata ingawa naona nimewekewa namba 2 hapa.
Please enter your password. Thank you.
Najaribu tena kumpata Olpa ili waweze kupatana na Evans.
Do.
Huyo atapatikana kweli?
Hiyo ni namba ya pili ama ya kwanza?
Hiyo ni namba ya kwanza.
Okay.
Lakini kama hii shikwi, hiyo ya pili itashikwa.
Labda iko sitting room.
Oh, labda iko sitting room na nyingine iko bedroom.
Yes, na yuko na ingine bedroom, yes.
Haya, wacha nijaribu hiyo ya pili, namba ya pili ambayo pia nimewekewa hapa. Okay, tuone kama
Please enter your password. Thank you.
okay, kwa hivyo tunajaribu namba ya pili tuweze kumpata Olpa. Hatujui kama yuko karibu na simu ama namna gani. Huyu sidhani kama atapatikana. Okay, wacha nirudi kwa Evans kidogo. Hey, Evans,
Yes, bwana Gidi.
tumejaribu kumtafuta huyu mke wako, umenipatia namba zake mbili, eh?
Yes, Gidi.
Lakini hakuna hata moja ambaye inashikwa.
Ni kama alikuwa nini amesikia.
Oh, huwa anafuatilia patanisho, eh?
Ni kama alikuwa amesikia Gidi.
Oh, kwa hivyo ni kama labda hataki kuongea. Lakini wacha nikuulize Evans, eh?
Yes, bwana Gidi.
Unasema huyu mwanadada mmekaa naye only 6 months, ndio? Na tayari umeona tabia zake, ni mwanamke ambaye labda anapenda tu pesa. Alafu pia ni mwanamke ambaye ni kama anataka kukukalia.
Yes, bwana Gidi.
Huwezi mwambia afanye kitu na anafanya, ni kichwa ngumu.
Unajua hata Gidi.
Alafu pia ngoja nimalize. Alafu pia usiku wewe umelala hapo, alafu yeye ako hapo kando anaongea na wanaume wengine.
Hata namuuliza saa 5, aki huyu ni nani mwenye mnaongea na yeye saa 5, hata kama mke aongea kutoka asubuhi.
Ndio maana nakuuliza, ikiwa umeona haya mambo yote, mbona bado unataka kurudiana na yeye?
Mimi si eti nataka kurudiana kuhusu kitu, nikiwa kazi yangu ananipigia haki, nikikosa kusikia hiyo namba yake
Sikuelewi, hebu ongea kwa utaratibu. Atunasema nini?
nasema akinipigia simu nikose nini, nitakosa kunini kushika simu yake, alafu anatumia ya mamake. Hiyo ndio nilikuwa nataka kabla hata anipigia mamangu, sijui nini anampigia, na nilimwambia kama umeenda wacha tu aje kunipigia simu.
Oh, kwa hivyo wewe ulikuwa unataka kumwambia awache kukupigia simu.
Ache na kama asema tu kwa hewani kikosi sasa aenda kuniletea nini mimi bibi ya huyu, hata mtu akikitisa kibaya, hata kama mtu anakuambia you are not my type, why need
Okay, Bwana Evans, hii simu yako sijui iko na shida gani. Kama umeweka speaker toa tafadhali. Kama
cha weka network kinasumbua kitu.
Kwa hivyo iko hivi Bwana Evans, eh?
Yes kitu.
Wewe umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka urudiane na huyu mwanadada ama ulikuwa unataka namna gani?
Mimi nilikuwa nataka tu nipewe ushauri na tuachane.
Upewe ushauri gani na tayari umesema umeachana na yeye?
Kitu vinatoka waje nikwambia sasa ukweli waliko.
Sina time ya kuongea mingi ndugu yangu bana. Sina time ya story nyingine. Wewe niambie tu ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kurudiana na Olpa ama ulikuwa unataka namna gani?
No.
Mimi nilikuwa nataka hivi aseme tu uamuzi wake.
Okay. Na wewe mwenyewe unataka kurudiana na yeye? Hautaki kurudiana na yeye?
Mimi nataka tu atoe uamuzi wake na nipe yangu nini.
Uamuzi wake namna gani na wewe hutaki kurudiana na yeye? Unataka uamuzi gani tena Bwana Evans?
Sasa ukipata uamuzi ufanye nini kama hutaki kurudiana naye?
Kwa sababu wewe mwenyewe unasema hautaki kurudiana na yeye. Uamuzi gani unataka tena?
Kosi nataka tu anipe muda.
Akupe muda gani?
Anipe muda mimi nifanye kazi yangu, kama nitasafarikiwa nipate mwenye ananipenda kitu.
Akupe muda namna gani na tayari ameenda?
Si uko free?
Akupe muda namna gani na tayari ameenda?
Sasa kitu yenye inanistua hapa kitu akukuwa na sasa mama anapigia sasa ati anataka kwenda kwetu. Hiyo ndio inanistua tu kidogo kitu.
Hebu Bwana Evans, mali huko, hebu tingisha kichwa chako kidogo hivi. Umetingisha?
Yes.
Ndugu yangu, kaa chini, ujifikirie. Kama ni kupata mwanadada, tafuta mwanadada mwingine.
Yes.
Sawa?
Yes, kitu. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Kama huyu ameenda, ameenda. Tafuta mwanadada mwingine kwa sababu unatupotezea wakati ndugu yangu, eh?
Akisia tukupotezea ya msori kitu.
Tafuta mwanadada mwingine. Kama huyu ameenda na hayo mambo yote ambayo umesema, toa kwa akili yako.
Yes.
Kwa sababu umetuambia ni mwanamke ambaye ana kasoro nyingi na umetaja yote. Hapo karibu mali huko huwezi pata wanadada wengine.
Nimekuelewa. Kitu nimekuelewa. Nimesikia.
Tafuta mwanadada mwingine bana.
Nimesikia. Nimesikia kitu.
Tafuta mwanadada mwingine. Ama tukutafutie hapo Nyamira, tupige simu sasa tuweke SMS sasa uone vile wanadada watatuma ujumbe hapa.
Yes.
Hebu uza sera yako uone wanadada vile watatuma ujumbe hapa kutoka Nyamira.
Yes, kitu. Nimesikia, nimekuelewa.
Wacha mchezo bana.
Nimekuelewa kitu.
Wacha mchezo bwana.
Nimekuelewa kitu.
Wacha mchezo bwana Mweresa.
Nimekuelewa kitu.
Ningekuwa najua Kisii ningekuambia na Kikisii. Wache mchezo bana. Haya, sema maneno ya mwisho ikiwa mke wako anasikia ama huyo mpenzi wako anasikia, umwambie. Hebu mwambie maneno ya mwisho.
Sasa mimi nataka kuambia hivi, kama umeenda kama umeenda please, tuachane tu kwa amani. Kwa sababu mimi nilikuwa nakupata na mtoto tu riasi kuna fanya mataro na niambia tu not my type.
Okay. Haya, asante sana Evans Mweresi, tunakutakia kila laheri, lakini huyo mama wachana na yeye, sawa?
Alafu
Alafu nini tena? Alafu nini tena?
si kitu ingine kitu, si kitu ingine kitu.
Unataka nini tena?
Na unataka nini?
Nilikuwa najaribu kuwatafuta kwa redio Kisumu, simu napatikana namba gani? Kwa sababu napenda.
Okay, hiyo Kisumu ni 100.1. Huyu jamaa mimi hata simuelewi jamani, eh? Eh? Wewe ni kijana wa miaka 27.
Gen Z.
Eh? Umechukua mwanamke wa miaka 28 ambaye amekuja na mtoto. Na huyu mwanamke anakusumbua kwa nyumba, eh? Asikii maneno, ukimwambia kitu anakupingana naye, anasema hakuja kwa hiyo boma eti aweze kuishi pale, kufanya kazi, alisema amekuja kukaa, eh? Alafu tena anaongeongea na wanaume wengine mbele yako usiku, eh? Hiyo ni mambo gani tena jamani? Huyu kijana amechanganikiwa, na mimi nafikiri kwamba aweze kujiangazia, atafute njia nyingine ambayo anaweza pata mpenzi. Lakini kwa mengi zaidi ya msikilizaji, waweza kutoa sauti yako baada ya habari za saa 3.